Leo tumekutana katika sherehe ya kuadhimisha miaka 30 ya toka kuanzishwa kwa kampuni yetu mama ya MM Integrated Mills Steel Mills Limited. Katika kusherekea mafanikio toka kuanzishwa kwa kiwanda chetu cha MMI Integrated Steel Limited, tumewaalika madilas wetu au wateja wetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi toka kuanzishwa kwa kiwanda. Tumewaalika ili tusherehekee mafanikio ya kukua kwa kiwanda chetu cha MM Integrated Steel Mills Limited. Leo tunasherehekea kwa sababu tumeweza kufanya biashara yetu vizuri, tumeweza kupanuka na kutoka hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna viwanda Msumbiji, tuna viwanda Zambia, tuna viwanda Uganda. Haya ndio mafanikio unaona leo tumewakaribisha na tumewaalika ili kuweza kusherehekea. Leo pia tunamkumbuka marehemu mzee wetu Subhash Patel ambaye ndio ni miongoni mwa waanzilishi wa makampuni haya ya Motisun Group pamoja na MMI Integrated Steel Mills Limited. Vision yake, ndoto yake ametuachia milestones nyingi sana. Kwa hiyo katika kuadhimisha au katika kusherehekea siku miaka 30 pia tunamkumbuka mzee wetu Subhash Patel kwa mafanikio ambayo ametufanyia. Lakini pia serikali ndio stakeholders mkubwa. Huyu ndio mdau wetu mkubwa kwa sababu miradi mingi ya serikali tunafanya, naweza kusema 70% ya miradi mingi ya serikali tunafanya. Kwa hiyo tunapopata changamoto tunarudi kwa serikali kwa ajili ya kutatua, hasa kama matatizo haya au changamoto hizo zinahusu serikali moja kwa moja. Tumekuwa na mahusiano mazuri na serikali ambapo kwa namna moja au nyingine changamoto zetu au malalamiko yetu yamekuwa yakisikilizwa na yakitendewa kazi.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Gurlochan Singh. I am the CEO of MMI Steel. Today is a very special day for us because this year we are celebrating 30 years of MMI Steel. And we believe that our customer comes first. And so therefore, we decided to celebrate this anniversary of 30 years with nobody else but our customers.
Ni dira wa Kiboko na MMI Steel kwa muda mrefu, bidhaa zao ni nzuri, wana bidhaa nzuri kuanzia nondo, bati zao hazipauki, pamoja na nondo yao wana BS 350 na BS 500 zenye ubora kwa ajili ya miradi mikubwa, maji, madaraja na majengo makubwa. Kwa hiyo ni muda mrefu mimi nafanya nao biashara, wana bidhaa nzuri na bidhaa za kutosha.
Majina naitwa Benson John Kilarika, ni mkurugenzi wa kampuni ya Tujenge Pamoja Hardware iliyoko Moshi, Kilimanjaro. Kampuni ya MMI ni kampuni yenye ubora, yenye kuweza kutengeneza vifaa bora, hollow section, square pipe, U channel, nondo za standard ya BS 350 na nondo za standard ya BS 500. Kwa ukweli vifaa vya MMI Steel ni vifaa vyenye ubora na tunaviuza bila kupata changamoto yoyote, na wateja wanavipenda sana, hasa kwa upande zote za misumari, mabati, mabomba, hollow section. Hamna upande ambao wana MMI wanafanya vibaya, kwenye upande zote wanafanya vizuri. Na mimi naviuza hivi vitu kifua mbele kwa kujivuna, kwa sababu ni bidhaa bora na ukimpatia kuanzia mhitaji wote anazinunua pasi na shaka. Kulingana na leo wanafanya sherehe yao ya miaka 30, ni vyema na tunaona ni tuwapongeze kwa kufanya kwao vizuri, kwa sababu kazi wanayofanya ni kubwa kwa kutengeneza vitu ambavyo vina ubora wa hali ya juu. Mimi nifanya nao kazi na zaidi ya miaka 10 sasa, na nafanya nao vizuri bila shida yoyote, na mali zao zinapendwa kwa kweli.